Asante sana. Kama ambavyo amesema mtangulizi wangu kwamba wajibu wangu nafikiri ni kutaja kikosi ambacho kitaenda kucheza kama ambavyo ameelezea. Tutacheza mechi ya kirafiki na South Africa tarehe 6 and then tumepata bahati ya kuwa participate katika COSAFA. Kwa hivyo tutacheza mechi mbili za COSAFA and then tutaangalia stage ambayo tutasogea. Kwa hivyo tumetayarisha kikosi cha wachezaji 28 ambao tutaenda nao South Africa. And then baada ya kutaja kikosi nitatoa mchanganuo vipi tunajaribu kumanage hizi mechi. Kwa hivyo goalkeeper Yakub Suleiman JKT, Ali Salim Simba, Hussein Saranga Singida, Anthony Remi Azam, Miraji Abdalla Coast, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Vedastus Masinde TMA, Wilson Nagu JKT, Mohamed Hussein Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Pascal Msindo Azam, Alphonse Mabula Shamakhi FC Azerbaijan, Ibrahim Abdalla Yanga, Dickson Job Yanga, Abdurrahim Bausi JKT, Idrisa Stambuli Mashujaa, Abdrazak Mohamed Simba, Ahmed Pipino KMC, Yusuf Kagoma Simba, Shehana Hamis Yanga, Faisal Salum Azam, Valentino Mashaka Simba, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba S Iraq, Idi Suleiman Nado Azam, Mishano Daudi Kengold na Suleiman Mwalimu Wydad. Kwa hivyo hawa ni wachezaji 28 ambao tutaondoka nao. Tutaweka camp tarehe 2, tutakutana tarehe 2, tarehe 3 tutaondoka kwa ajili ya hizi mechi. Labda nitoe mchanganuo kabla ambapo hamjauliza maswala. Nafikiri ni kikosi kama ambavyo mmesikia cha wachezaji 28 ambao tutaondoka nao wote kwa jumla, and then baada ya mechi ya tarehe 6 na Bafana Bafana kuna wachezaji wa Simba na Yanga watarudi, sababu possibility tunaweza tukakaa zaidi ya tarehe 15, sababu mechi ya kwanza tunacheza tarehe kwa mashindano ya COSAFA, mechi ya kwanza tunacheza tarehe 7, ya pili tarehe 11. Kwa hivyo wale wachezaji wote wa Simba na Yanga watarudi, and then kikosi ambacho kitakuwa kimebakia nafikiri kama wachezaji 20 hivi. Tutaendelea na mashindano, tuki progress tutaendelea na mashindano. Kwa hivyo nafikiri iko hivyo. Kabla hamjauliza maswala, maana watu wengine watauliza sijui dabi nini na nini. Kwa hiyo tumewapa permission wachezaji ambao wa timu kubwa waweze kurudi na wengine tuendelee. Nafikiri ni mechi ambazo very potential kwa wale wengine ambao watapata nafasi.
Sawa, kocha amemaliza, sasa ni wakati wa maswali.
Kwanza. Okay, maswala mawili. Nini zaidi tumeangalia? Tuna CHAN kitu cha kwanza ambayo nafikiri August. Kwa hivyo tunajaribu kuona potential baadhi ya wachezaji ambao ndio maana tuna vikosi viwili ukiangalia wale ambao seniors ambao all the time tumewazoea wanacheza kwenye klabu kubwa na wengine ambao ni wanachipukia. Kwa hivyo ndio maana tunajaribu kumiss. Kwa hivyo tuna CHAN, lakini tuna AFCON 2027. Nafikiri hizi mechi zitatusaidia kujaribu kuprogress wale wachezaji ambao upcoming, si ndio? Na ukitazama humu mnachezaji hapa under 20 humu sijui kama 4 5. Kwa hivyo tumeangalia kwa upana wake hizi mechi ambazo tunazipata ni opportunity. Hatuwezi kuchukua wachezaji kwenye mechi za moja kwa moja kwa mechi za mashindano, sio? Of course ni mechi za mashindano, lakini kidogo zina ile intensity yake ndio. Huwezi kumchukua mchezaji ukamjaribu kwenye mechi ambazo na Morocco, Algeria, Egypt. Kwa hivyo na mechi yenyewe kuzipata ndo kama hivi. Kwa hivyo tumeangalia kwa upana wake, tumeangalia picha kubwa sana, sio? Kwa future ya wachezaji wetu. Wachezaji ambao unawataja wengine ndo wanamalizika kama kina Samatta, kina nani kama ambao wamesema. Lakini chengine ni umesema key players kama Samatta.
Bahati nzuri nimejaribu na kuongea na wachezaji wote wale key players, kwa sababu tunataka kwenda serious na mechi ya Bafana Bafana, ndio on target ya mechi yetu ambayo ni FIFA date. Kapteni nimeongea naye kwa upana wake so, lakini kanambia na hayuko vizuri kwa sasa, yeye mwenyewe personal, na nijaribu kuuliza na dokta wake, wamenipa majibu, nimejiridhisha. Kwa hivyo nafikiri ni tumwache kama alivyo, bado tunamhitaji katika safari zetu za mbele. Nova same story, iko hivyo hivyo, ana hamstring ambayo kwa muda mrefu nafikiri, na hata mkitazama kwenye timu yake hachezi mara kwa mara, lakini tumemwacha na MZIZE, ana struggle, ana hamstring vile vile, sio muda. Kwa hivyo si swala la kurupuka, nimejaribu personal, nimeongea nao na madokta hao. Kwa hivyo nafikiri iko hivyo. Mimi nafikiri national team ina wachezaji wengi na upana wake, sio? Na ukitizama tuna karibu vikosi viwili vitatu, sio? Kwangu mimi hakuna mvurugiko wowote, sio? Some players ni wachezaji wanane tu. Na kwenye timu kuna wachezaji 20, si ndio? Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna tatizo na tumejaribu kuliangalia hilo na naamini wachezaji ambao wanabaki wengine wanaweza kuparticipate na wakafanya vizuri, sio? Kwa sababu swala rahisi tu, mimi sijapata proof yoyote, sio? Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari tu kama hivyo. Sijui wewe una taarifa hizo, una proof yoyote kama tayari wamekuwa registered resident? Mimi bado sijapata taarifa hiyo. Sasa wakati nitapopata taarifa kama ni mchezaji mzuri, kama ashapata uraia, kwa nini tusimuite? Mbona Kibu anacheza? Kwa hivyo mimi nasikia juu juu tu, sija prove yoyote. Sijui mwisho nisikia kuna kesi, sijui kama imeisha au vipi. Sijajua kwa ufupi. Kwa hivyo akitokezea mchezaji mzuri, amekuwa resident, imekuwa prove, tutampa nafasi tu, hakuna tatizo lolote, sio? Sasa kwa sasa hivi hatuwezi kurisk kwa sababu sijapata taarifa yoyote kuhusu hiyo issue.
Nakushukuru sana kwa sababu najua afisa habari yuko.
Of course nafikiri kwa kipindi kifupi tu, kwa sababu Nova anaanza kurudi sasa hivi. Tangu tumemalizana nafikiri Nova amekuwa injured kwa muda mrefu na hamstring. Tangu tumemaliza mechi na Morocco amecheza mechi moja tu ya klabu yake, sio juzi. Kwa hivyo nafikiri anaanza kurecover. MZIZE alikuwa anapata injury, hata sisi kwenye national team alikuwa anakuja, alikuwa hatupi 100%, kumbe alikuwa na infection. Na daktari wake ameimprove na ana recover, anaanza mazoezi mepesi mepesi. Kwa hivyo possibility ya kumpata muda sio mrefu tunaona kama kitu kama muda ana struggle bado, ana struggle, sijapata taarifa yake kwa muda mrefu atachukua muda gani, lakini nafikiri na yeye haitochukua muda mrefu, na naamini kwamba kwenye mechi zinazofuata tunaweza tukawapata. Tunataka kujua mbinu, tactics, sio?
Yani mipango iko.
Mimi nafikiri kila mashindano unajiandaa kwenda kushinda, si ndio? Kwa hivyo tumepata hii opportunity ya kushiriki kwenye mashindano kwa sababu ni mashindano makubwa katika ukanda ule kule. Kwa hivyo of course tunajipanga kwenda kushinda. Na naamini kwamba kwa kikosi ambacho tunacho tutafanikiwa yale malengo yetu. So kimbinu naona kama utaziona mechi ambayo tutakuwa tutacheza, utaona vipi tunacheza. Huwezi kusema sasa hivi kimbinu nini kwa sababu bado tunataka kufahamu mazoezi. Hatujui tunakutana na mtu aina gani, nafikiri sio. Utafanya mbinu wakati tushamjua unacheza na opponent wa aina gani, how his strategies. Kwa hivyo sasa hivi ni mapema mno, sio? Lakini kila tukikutana nao tutaweza kujua tunatumia mbinu aina gani kucheza nao, sababu tunacheza na timu tofauti, sio? Zina strategies, zina falsafa tofauti.
Swali moja la mwisho.
Kama nafikiri kuna vitu viwili tofauti hapo. Of course ligi yetu imeimprove, iko kubwa katika ukanda wa Afrika. Kuna baadhi ya maeneo yana changamoto, kuna baadhi ya maeneo wachezaji wetu unaonekana wana improve. Kwa hivyo mimi sioni ugumu kwa sababu ni ligi ambayo imeshehena wachezaji wengi, maana yake kuna foreigners, kuna local players ambao tunawahitaji kwa sasa. Kwa hiyo kuna nafasi zina changamoto, mfano goalkeeping ni nafasi ambayo ina changamoto, na ndio utaona kama kuna makipa wetu wazuri lakini hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni nafasi ambayo zinaumiza kiasi fulani, sio? Lakini mimi nafikiri tuna ukishakuwa national team coach hakuna ugumu kwenye kuselect national teams.
Ni kazi yako kufanya hivyo, na ndio maana tunajaribu kupambana, sio kuhakikisha kwamba tunapata kikosi kizuri ili kuweza kucompete na mashindano ambayo yanatukabili.
Wimbo kutoka kwako la nyongeza.
Okay, so timu ya taifa ina wachezaji wengi na kila Mtanzania ana deserve kucheza, to be honest. Bahati nzuri wachezaji ambao umewaelezea wataishaka nao kwenye klabu, najua energy yao iko vipi, na mchezaji pale ambapo ana performance ni wajibu wangu kumuita kwenye national team. Mfano Sedo umemtolea mfano, si ndio? Lakini unatizama ile nafasi ambayo anacheza wewe una wachezaji gani? Pengine nafasi moja unaweza kukuta kuna wachezaji watano, lakini yeye yuko kwenye, wewe unataka wachezaji wawili, yeye yuko kwenye level ya wachezaji wanne, unamchaguaje? Sijui unanielewa, unaelewa concern yangu. Kwa hivyo mimi naamini ni mchezaji mzuri, na bahati mbaya hizi mechi tunazipata chache mno, sio? I wish tungekuwa tunapata mechi nyingi ili upate nafasi ya fursa wengine kuwapa nafasi. Kwa hivyo mimi naamini kwamba ikifika time, wakati sahihi wa kuja kwenye national team atakuja tu. It doesn't matter. Pengine umeona hao wawili, lakini mimi naamini kuna wengine zaidi ya hao, sio? Kwa hivyo ni fursa kwa wengine. Nafikiri tukipata hizi mechi in the time tutawaita na utawaona, sio?
Na Saluni pia sijamuona, sijui kama itakuwa niko tofauti au niko sawa sawa. Ni mchezaji ambaye umekuwa ukimtumia
Ndio swala lile lile, sio? Na yeye ndio sinaona anakuja anaingia anakuja, na ndio national team iko hivyo kulingana na consistent performance, si ndio? Kwa hivyo unaona anakuja anakuja, pengine hajaja level yake iko chini, ikiwa piga anakuja.